Basi nisikilize kwa makini. Kama nilivyochukua mali za mshangazi na nyumba yake, basi jiandae, nakupa siku 7. Kama hutobadilisha hayo maamuzi, pesa zako, nyumba yako na kila kitu unachomiliki mpaka uhai wako, vyote nitavichukua. Sio ombi, hilo ni onyo langu la mwisho kwako. Kuwa makini. Nilikusaidia kwenye mambo mengi sana, nadhani umenisahau. Nadhani tunavyobebishana bebishana unaenda kuvuka mipaka. Sasa basi, mimi ndo Tupoke, mimi ndo Tupoke. Kuwa makini, nadhani unanijua. Kuwa makini.
Haijalishi.
Mganga Tupoke amekasirika leo, moyo wake umejaa huzuni isiyoisha. Irene White amesema kwa ujasiri, nataka kutoa mimba, ndiyo kauli yake. Tupoke akasema kwa sauti ya uchungu, maisha si mchezo, usifanye haraka.
Usiku ni mrefu, moyo wangu naumia. Kuna siri nzito, roho yangu inalia. Miaka imepita, mawasiliano yakakata. Leo mdogo amerudi, kweli nitamwambiaje? Loketo alibaki na machozi moyoni. Mama aliondoka akatuacha duniani. Simu ikapokonywa na wauni njiani. Habari zikabaki zikafungwa kimya kimya ndani. Mdogo alikuwa mbali Dar es Salaam, akifanya kazi kwa matumaini tele. Kila siku aliamini atamkuta mama, asijue kaburi limebeba jina lake. Kila nikimtazama moyo wangu watetemeka, ananiuliza, mama yuko wapi kaka?
Karibu keti.
Asante. Kwani mama yuko wapi?
Nikajibu kwa uongo wa kunisitiri maumivu, ngoja kidogo mdogo, mama anakuja.
Tuangalie, je, namna ya kuweza kumfikishia taarifa itakayekuwa ni salama kwake. Ni hivyo tu dada yangu.
Nitamwambiaje mama enda milele? Nitamwambiaje bila kumvunja moyo? Atalia sana, ataamini kweli au atanilaumu kwa kuficha ukweli? Nitamwambiaje? E, mama yupo tena.
Binti, nimetumwa na mkuu wangu nije nikupe ujumbe. Hivyo basi, naomba ukamfikishia hizi taarifa kakaako. Siku zake za kufa zimekaribia, hawezi kukimbia kifo chake. Mimi ndo Kisindano, na raundi hii nitamaliza wote.
Usiku ni mrefu, moyo wangu naumia. Kuna siri nzito, roho yangu inalia. Miaka imepita, mawasiliano yakakata. Leo mdogo amerudi, kweli nitamwambiaje? Loketo alibaki na machozi moyoni. Mama aliondoka akatuacha duniani. Simu ikapokonywa na wauni njiani. Habari zikabaki zikafungwa kimya kimya ndani.
Hivyo basi, naomba ukamfikishia hizi taarifa kakaako.
Mdogo alikuwa mbali Dar es Salaam, akifanya kazi kwa matumaini tele.
Siku zake za kufa zimekaribia, hawezi kukimbia kifo chake.
Kila siku aliamini atamkuta mama, asijue kaburi limebeba jina lake.
Umepatwa na nini mdogo wangu? Bite! Bite!
Kila nikimtazama moyo wangu watetemeka, ananiuliza mama yuko wapi kaka?
Bite! Una shida gani mdogo wangu?
Nikajibu kwa uongo wa kunisitiri maumivu, ngoja kidogo mdogo, mama anakuja. Nitamwambiaje mama enda milele?
Niambie nani mdogo wangu? Niambie nimalizane naye.
Nitamwambiaje bila kuvunja moyo?
Niambie mdogo wangu, nani amekukera nikamalizane naye mimi?
Atalia sana, ataamini kweli
Niambie Bite mdogo wangu, usisite Bite, uniambie.
au atanilaumu kwa kuficha ukweli? Nitamwambiaje? E, mama yupo tena, leo amerudi nyumbani akiwa na furaha.
Yaani afadhali umeleta hadi nyumbani. Maana mimi
Shoga kwenu sifiki.
Wewe na pia hata Baraka.
Baraka? Mimi siendi bwana, baba yako bana. Yupo kwani?
Ndio yupo.
Ah ah, mimi narudi basi.
Sawa, lakini nina ujumbe wako. Ujumbe hauawi.
Hapo sasa kwenye ujumbe. Ujumbe gani huu?
Ujumbe kutoka kwa mzee Likoma. Mbona unacheka? Ushajua nini kila kitu?
Mzee Likoma baba yako na wewe.
Sawa baba yangu. Kwani nikimwita mzee Likoma?
Haya shoga yangu wewe ni usu.
Baba kafa kaoza kwa mtoto wa 2000.
Mtoto gani huyo?
Nani kama sio wewe? Nini tena?
Unaongea unanitania?
Umeacha ushamba basi. Mbona kwa mshamba kama hujakaa mjini wewe vipi?
Hivi kwani una akili timamu wewe?
Amna, zingatia maokoto dada.
Baba yako wewe mzazi, baba yako atakaaje na kuanza kukuambia kwamba kuna mtu fulani namtaka? Hivi wewe naingia akilini?
Wewe hayo hayakuhusu. Yaani mimi ninachokushauri hapa, ukikosa hivi, kwani kuna wanaume wangapi umetoka nao na wazee kuliko baba yangu? Sasa yani wewe
Kwanza, yani inanitishaje? Yani baba yako kukuambia wewe uje uniambie mimi. Baba yako
hilo usizingatie udugu.
Hapo mnanichanganya. Mnaishije hapo nyumbani na mama? Yaani kama baba yako anaweza kukuambia maneno magumu kama hayo.
Dada, wewe ache kama alivyo. Zingatia fursa.
Hapo ndugu yangu, kwenye hili jambo bwana ningemtuma mtu mwingine lakini sio wewe. Kwenye hili jambo unanitia wasiwasi. Tusije tukawa mtu tatu mama mimi na wewe. Hiyo laana mimi sitaki. Maana haiwezekani yani baba kunyanyua kinywa chake kumwambia mtoto wake hiki na hiki.
Wewe.
Hey, Jamii isikie. Mzazi ndiye kioo cha mwana, lakini kioo kikivunjika, mtoto ataona nini? Mzee Likoma watu walimtegemea, wakidhani hekima ndiyo angisambaza, lakini matendo yake yameleta maswali. Badala ya maadili yanapanda ukosefu wa haya. Queen ni binti anayepitia majaribu. Shamsa Lady anamshawishi atoe mimba, lakini binti akasema, sitakuwa muuaji, nitamlinda mtoto niliyembeba tumboni. Hapo ndipo mzazi alipaswa kusimama, amshike mkono, ampe njia ya kweli. Lakini kilichotokea kilisikitisha wengi. Badala ya maonyo akaongeza
Mume wangu na mtoto wangu, kuna vitu naomba tuongee hapa ili tuvimalize kabisa. Mwanangu, siku ile mnaongea pale nyuma na babako, mimi niliwaona na nilisikia kila kitu mlichokuwa mnaongea. Na we mume wangu, nilisikia kila kitu. Kwa hiyo mimi nimechoka, nilikuwa naomba niondoke ili niwaache muendelee na maisha yenu mnayoyataka. Yaani wewe mwanangu bado umerudi na tatizo, unakuja tena na mimi unaniongezea tatizo kwenye familia yangu, unanigombanisha mimi na mume wangu. Hivi kweli mwanangu? Yaani nikubebe mimi mimba miezi 9, lakini wewe hapo wakuja kunifanyia kitendo kama hicho hapo mwanangu. Kweli? Kwa hiyo mimi nimechoka, ubaki na babako na wewe mume wangu ubaki tu na mtoto wako. Mimi acheni niondoke nikafate maisha mengine, ili nyie mbaki na maisha yenu, mtengeneze maisha yenu, mtajua wenyewe. Hapo ulipo una mimba, mimi ndo mama yako, ndo natakiwa nikulee, nikufundishe kila kitu. Leo unaungana na huyu baba yako, mnanisaliti mimi hapa. Kwa hiyo endeleeni na maisha yenu, mimi nitaondoka.
Mke wangu ni kweli hujawahi kutoka nje, lakini si unajua tena mimi bado hapa sasa hivi nimeshaelekea elekea kwenye uzee, kwa lazima nipate mwingine au anakusaidia saidia.
Yani nikipata shida nakwenda kwa mganga, nikipata matatizo naelekea kwa mganga,
Naomba muendelee kunijazia nguvu ili akipate anachokitafuta.
nikipata shida nakwenda kwa mganga, nikipata matatizo naelekea kwa mganga. Mganga tupoke, mganga hodari,
Naona kuna ugeni.
mganga tupoke, ni mganga mashuhuri. Mganga tupoke,
Hodi mganga.
Karibu.
mganga hodari, mganga tupoke, ni mganga mashuhuri.
Asante mganga.
Yani nikipata shida nakwenda kwa mganga.
Naomba unisamehe mganga, nisamehe sana mganga.
Yaani wewe uniolee kibinti kidogo kabisa kinacholingana na mtoto wangu, unakuja eti mke mdogo. Si bora ungemwoa mtu mzima mwenzangu kidogo, ningesema hapo kweli unaoa nyumba ndogo. Lakini wewe unakuja eti mimi nataka niongeze mke wa pili anayefanana na huyu mtoto wetu kabisa huyu. Yaani shoga yake mtoto wetu ndio uje uoe wewe, umlete hapa ndani nikae naye mimi. Yaani hicho kibinti chako hicho nitaona utakileta wapi na humu ndani hakiingii. Na wewe hapo tutaonana. Yaani uniolee mwanamke mdogo, hata akienda huko mtaani amepita huko kwa majirani waseme eti mke wa mzee Likoma huyu hapa. Mke wa mzee Likoma kidogo kabisa, yani unanizalilisha huko mtaani. Unataka watu wanionaje? Yaani unanizalilisha huko mtaani. Wewe huoni hata aibu kabisa na utu uzima wako huko wa kibinti kidogo kabisa. Ujisikie hata aibu kabisa wewe mwanaume. Yaani niangalie mimi, ukiniangalia unanidharau sana. Sasa nitaona tilipu hii. Na wewe tutaonana.
Nimekoma kupiga chabo mganga, tabia ya uchabo koma kabisa mganga, nakuomba unisamehe. Sasa hivi mimi nimekosa mazingira, sasa mimi nitakuwa mwanaume kweli mganga? Nitaishia kwako tu, sitomfuatilia mtu yoyote kwenye maisha yake mganga. Nakuomba unisamehe mganga, nipo chini ya miguu yako, mimi ni kama mwanaume mwenzio, nione.
Wewe! Unajua umeleta matatizo makubwa sana.
Umefanya hadi sasa hivi napitia wakati mgumu. Hivyo basi nisikilize kwa makini, sichekeshi. Nadhani ulikuwa hujui Tupoke ni mtu wa aina gani. Mizimu inapaswa ndo inipe ruhusa ya kukusamehe wewe, sio mimi Tupoke. Utaendelea kuwa free mpaka pale mizimu itakavyonipa ruhusa ya kukusamehe. Umenifanya mpaka sasa hivi malkia wangu hanitaki tena, anataka kutoa kiumbe changu. Hivyo basi endelea kuwa free tena. Kama mizimu haitokusamehe, lazima nikitoe na kitongoji kilichobakia.
Nilianza na hatua ndogo, nikitembea peke yangu. Wengi walinicheka, wakasema sitafika kwangu, lakini moyoni niliweka tumaini lisife. Ndoto yangu itanifikisha hata dunia ikinipinge. Ndoto yangu, mwanga wa maisha yangu, nitapambana mpaka nione ikitimia. Hakuna kitakachonizuia kufika mbali. Kwa imani na juhudi, nitaandika historia yangu.
Yaani na wewe kabisa umeweka kichwa chako hapo, baba yako anakufundisha pale eti nitakurithisha mashamba na nyumba. Kwa mashamba gani alionayo? Ana mashamba huyo babako? Umemuuliza na mashamba wapi? Haya, hii nyumba hichi kibanda aje akurithishe wewe. Akurithishe kabisa. Mashamba aliyokuwa nayo na nyumba tu alizokuwa nazo mjini tungetangulia kujenga kabla yule jirani, sisi ndo tumeanza, lakini wenzetu wameshajenga, sisi bado tuna kijumba hichi cha udongo. Wewe umekaa unamsikiliza babako akurithishe mashamba na nyumba. Yako wapi haya? Ana kazi ya kuchukua tu mashamba anauza, hela anajua mwenyewe anakozipeleka. Ukimuuliza mkali ndo kama hivyo unavyomuona huyu babako huyu. Anakuaga mkorofi, akiuza mashamba ukimuuliza anajibu anavyotaka. Nyumba kaenda kauza huko mjini, ziko tatu zote kauza, anajua mwenyewe hela alikopeleka. Leo unamsikiliza babako eti nitakurithisha nyumba na shamba. Angekuwa na hela wewe si angekusomesha sasa hivi, ungekuwa mwalimu huko, ungekuwa sijui unasomea nini huko. Wewe mwenyewe elimu imekushinda, umeenda huko mjini umehangaika, umerudi. Kama ana hela huyu babako si angekusaidia? Yaani umekaa kabisa unamsikiliza babako kuliko mimi mamako niliyekuzaa. Kaa na babako afu uone utafaidika nini. Bado nisikize mimi mamako namsikiliza baba yako. Yaani kweli wewe mtoto ujielewe. Kaa na huyo babako uone atakachokufaidisha na mtajuana huko wenyewe.
Jamii isikie. Mzazi ndiye kioo cha mwana, lakini kioo kikivunjika, mtoto ataona nini? Mzee Likoma watu walimtegemea, wakidhani hekima ndiyo angesambaza, lakini matendo yake yameleta maswali. Badala ya maadili yanapanda ukosefu wa haya. Queen ni binti anayepitia majaribu.
Mganga, mganga, angalia mazingira mganga. Mganga, sina mazingira mganga. Mganga, nisamehe mganga.
Nimekwambia tulia.
Mganga, mganga, mimi mwanaume mwenzio mganga. Mimi mwanaume mwenzio mganga. Mazingira sina mganga. Hivi mimi kweli na mimi mganga, jamani mganga.
Sasa wewe ni Amina. Kwa sababu umeleta matatizo. Napitia wakati mgumu kwa ajili yako. Hivyo basi kijiji chako kiko live. Utaendelea kuwa free mpaka siku ambayo nitakuja kukurudishia. Na hili ni funzo kwa wenzio wote. Nitaanza kuwafuatilia kijana mmoja mmoja anayepiga chabo, na mtanikoma mwaka huu.
Tupoke amekasirika leo, moyo wake umejaa huzuni isiyoisha. Irene White amesema kwa ujasiri, nataka kutoa mimba, ndiyo kauli yake. Tupoke akasema.